Hello? Ya, bado nipo kwenye kijiji hiki na upelelezi wangu unaendelea. Sawa, tunaweza tukaonana.
Ndugu yangu, kwanza nikuombe samahani kwa tukio nililofanya jana, maana nilikufikiria vibaya.
Usijali kuhusu hilo ndugu yangu, na sio wewe tu, hata mimi ningekufikiria vibaya, ila nimeshakusamehe.
Asante, ila naomba nikuulize kitu ndugu yangu. Kwa nini mmeendelea kubaki katika hiki kijiji wakati mwenyekiti aliwaambia kuwa mtu mnayemtafuta hayupo hapa kijijini?
Ni kweli unachokisema, lakini kinachonifanya niendelee kubaki katika hiki kijiji, niliona sura mwenyekiti ikibadilika baada ya kumuonyesha picha ya ndugu yangu kwenye simu.
Hiyo picha iko wapi? Hebu nionyeshe na mimi ndio nikawa namfahamu ndugu yako.
Ipo kwenye simu. Oh. Nimeshazima chaji.
Sawa. Unaweza ukanionyesha kwa muda mwingine.
Basi sawa.
Mimi naomba nikuache ndugu yangu, niende kwenye harakati zangu. Nahisi tutaonana tena kwa muda mwingine.
Sawa, nashukuru ndugu yangu.
Nilijua tu kama mtakuja.
Wewe ni nani na umetujueje? Mbona sisi tukufahamu?
Mimi ni mlisi wake babu.
Unataka kusema babu amefariki?
Ndiyo, amefariki na mikoba yote ameniachia mimi. Nilijua kama mtakuja. Naona baada ya muda mrefu leo ndo mmeamua kuja. Nilijua tu yatawapata. Chaka chaka migongoze kaibananga migogo kaibananga migogo chaka chaka migongoze kaibananga migogo kaibananga migogo sesese bwanga bwanga na iyo bwanga mkulukulu ng'ambo na ng'ambo makambo zalibie makambo zalibi nene nakubanga nzambe nangai.
Ganga, kwanza tunaomba samahani, maana tunapitia wakati mgumu sana kipindi hiki. Hatuna pa kwenda, hatuna kimbilio.
Lazima mtapitia wakati mgumu sana kwa sababu mlikiuka masharti aliyowapa babu.
Ni kweli mganga, tumekosea masharti, lakini tunaomba msaada wako mganga, ndio maana tumekuja hapa.
Sawa, msijali, nitawasaidia kwa kuwa mmetambua mlichokifanya. Chaka chaka migongoze kaibananga migogo kaibananga migogo chaka chaka migongoze. Yeah. Yeah.
Mganga, ukitusaidia tutashukuru sana.
Niliona kifo cha mwenyekiti, ila sikutaka kufanya chochote. Niliwaacha ili mpate funzo, ila kwa kuwa mmetambua makosa yenu nitawasaidia.
Kwa hiyo tutusaidiaje mganga?
Kwa leo sitoweza kuwasaidia, nendeni nyumbani, ila kesho njoeni, nitajua nawasaidiaje.
Sawa.
Chaka chaka migongoze kaibananga migogo kaibananga migogo chaka chaka.
Unajua nishaanza kuzoea mazingira ya hichi kijiji.
Huna budi kuyazoea, sasa utafanyaje?
Japokuwa kijiji kidogo lakini kina mambo makubwa.
Ni matukio tu madogo madogo, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi ameshaisha.
Yaani watu wachache lakini wana roho mbaya kwa kweli.
Dada, shikamoni.
Marahaba.
Jambo, Aisha nimemkuta.
Aisha kwa sasa ametoka. Ila alipoenda sio mbali na hapo, inawezekana ukamsubiri maana hatuchelewa kurudi.
Ila naombeni niweze kuwafahamu dada zanguni hata kwa majina, maana sijawahi kuwaona.
Habari zenu jamani?
Nzuri.
Zai, vipi mdogo wangu? Mbona ghafla, kuna tatizo?
Hamna, nilikuja tu kusalimia. Tangu tutoke kwenye msiba wa mwenyekiti hatujaonana.
Sawa. Mwana, huyu anaitwa Zai, ni mwanaye rafiki yangu aliyemsaidia.
Nimefurahi kukufahamu Zai, karibu.
Asante. Na huyo dada mgeni anaitwa nani?
Mimi naitwa Andema, ni dadake na mwana. Natokea hapo kijiji cha pili.
Sawa, nimefurahi kukufahamu.
Sawa jamani, ngoja mimi nikapike. Sawa.
Mganga, sisi tumeitikia wito wako. Maana jana ulituambia leo tuje. Na tumekuja. Tunaomba tusaidie sisi vijana wako.
Sawa. Katika hichi chungu kuna kitambaa na dawa. Chukueni hichi kitambaa, kipelekeni njia panda, na kiweka chini, na mwagia dawa. Kitambaa kitaungua. Kipindi kitambaa kinaungua, nafsi ya shemeji yenu itakuja, mtamwagia dawa. Huo ndo utakuwa mwisho wa matatizo yenu. Umenielewa? Mnaweza mkaenda.
Bangala, mimi najua kuwa wewe sio taila. Hebu rudi katika hali yako ya kawaida.
Wewe umejuaje kama mimi sio taila? Maana wanakijiji wengi washanizoea nikiwa katika hali hii ya utaila.
Mimi nilijua tu, lakini nilisubiri wakati ufike ili nikwambie. Na si hivyo tu, pia najua kuwa wewe ni mpelelezi.
Sawa kama umejua, lakini nakuomba jambo moja tu. Naomba iwe siri yako, asijue mtu yoyote kama mimi ni mpelelezi. Maana akishajua kazi yangu itaharibika.
Sawa. Ila mimi kuna kitu kinanitesa sana. Na naona nikikwambia utanisaidia. Maana mimi ashanishinda.
Kitu gani hicho?
Wajomba zangu ndio waliohusika kwenye kifo cha babangu mdogo, na walinionya kwani endapo nitasema wataniua.
Sasa umewezaje kukaa na kitu kizito kama hicho siku zote hizo?
Niliona ni bora nibaki nalo moyoni, maana wajomba zangu walinitishia amani kuwa wataniua.
Basi sawa, Usijali, nitalifanyia kazi jambo lako.
Kwanza niwashukuru kwa wema wenu, maana ni watu wachache wenye mioyo kama ya kwenu kwa wakati huu.
Usijali dada Ndema, sisi ni binadamu, kusaidiana ni kawaida kwetu.
Ningependa na kijiji wangekuwa na roho kama za kwenu.
Tatizo binadamu hatufanani tabia, ndo maana. Lakini usijali, Mungu atasaidia, tutakuwa salama tu.
Ila kuna muda nawaza sana kuhusu nyinyi, maana mmeingia kwenye matatizo ambayo hayawahusu kabisa.
Dada Wandema, ondoa shaka kuhusu sisi. Inabidi ukae na muangalie kuhusu usalama wenu.
Ni kweli dada Ndema, inabidi muangalie mnarudi vipi mlipotoka.
Sawa, nimewaelewa. Asanteni kwa msaada wenu.
Usijali, tuko pamoja.
Sawa, ngoja nikapumzike basi.
Unaweza kuigiza sana Bangala, na unapendeza ukiwa katika hali hiyo. Hebu niambie, tangu nikuache katika kijiji hiki, umepata nini katika upelelezi wako?
Na nimepata vitu vingi sana katika kijiji hiki, lakini kuna jambo moja ambalo nalishughulikia katika familia ya Othman. Inasemekana kuna siri nzito sana.
Unaweza kuniambia ni siri gani iliyojificha katika familia ya Othman?
Ya, pale kuna binti anaitwa Zai. Huyo binti ana siri nzito sana, na inavyosemekana Osman hayupo hai.
Kwa hiyo Osman amekufa, si ndio? Je, alikutajia na wahusika waliohusika katika kifo cha Othman?
Ndio alinitajia, na wahusika wanatoka katika familia yao ile ile ambaye ni Rasa na mwenzake Sama.
Kumbe nilichokifikiria sijakosea. Kuna siku nilimfuata Rasa na nikamuuliza kuhusu Osman, lakini alinijibu majibu mabaya sana, na sikuelewa kwa nini kanijibu vile, ila umenipa kitu.
So wao tu, hata mwenyekiti anahusika katika kifo cha Othman ambaye sasa ni marehemu.
Sawa, inabidi tuendelee kufanya uchunguzi kuhusu hii kesi.
Sawa basi, mimi ngoja nikuache.